Hello good people, karibuni sana. Watu wa dating site, kujeni hapa tusemezane. You know there is this guy na ameanikwa Tinder, and let me tell you guys, huyu mtu huwezi jua jina yake ni gani cause ako na majina mengi. Watu wote wenye wamemwanika, kila mtu anakuja na jina tofauti tofauti. This guy ako kwa dating site na chenye huwa anafanya ni mnaongea na yeye vizuri, alafu ukienda anakuscam. So sikizeni hapa, huu ni msichana wa kwanza hapa anaelezea, anaitwa Maureen Achieng.
You're in Nairobi and you know this man, or you ever meet with this face, run for your life. If you're in Nairobi and you've seen this face before, run for your life. Toroka. Kama unajua huyu mtu naeka picha yake hapa, ama ukiwahi muona, toroka. If you're in Nairobi and you know this man,
Guys, mnasikia amesema kama uwaye muona, run for your life haraka haraka, cause you know huyo mtu kitu yenye atakuonyesha, atakuonyesha mambo mingi.
or you ever meet with this face,
So kuna mmoja amesema my classmate akasema huyo jamaa anaitwa Titus Mutia. Aha. Kuna mtu mwingine anasema that is my uncle Titus Mutia. Oh my God. Oh my goodness. Hehehe. Na sisi wanaume pia tutoroke ama. Ha, kuna mwingine amesema Titus Wadinye hawa maumbwa sana wachanuke. Wanasema huyu Titus sasa anachanua watu. Aha, kuna mwingine hapa amesema story story met this guy on Tinder in 2020. Huyu anajiita Boju Chef anasema I met this guy in 2020. He stole my phone on a date. Sijawahi rudi Tinder tena. Alimwibia simu. Imagine alimwibia simu on a date. Anasema hajawahi rudi Tinder tena. Asikizeni hapa story yake.
Posted this story about this guy that she's telling people to be aware of him, and I'm just giving out my story. So I met this guy in 2022 on Tinder. By this time, you space tena. So I met him on Tinder. He asked me out. So by that time he's going by the name Alfie. So Alfie asked me out on a date. Niko like, okay, cool. So he specifically chooses a certain location because alikuwa ameniambia anaishi Garden Estate, and me at that time I was nilikuwa naishi side za Membley, so we're like, let's meet at Kiambu Road. He's like, no, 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 let's meet at Bypass, the other side of Bypass, Kamaki side. I know a spot. So I'm like, okay, cool. So we go there. So we get to that place. We order food, wine. He's like, oh, bring the whole bottle for the lady, for the beautiful lady.
Ooh, ooh.
Beautiful lady, I let you a whole bottle. Anyway, so the fast forward, see, we're having a very great conversation. Nikamwambia, "Ah, let me go wash my hands. I'm feeling kinda, my hands feel kinda sweaty." He's like, okay, it's okay. Nikamwambia, ah, fuck, I've forgotten my hand lotion. Bro, nigga stood up and told me, don't worry, I got you. Actually, there's a Naivas near here. Let me go bring you some lotion. He went to Naivas, brought me lotion. Si nikatumia the lotion. Kumbe all the same, he's strategizing. So we are having the conversation.
Anasafisha rada.
I had two phones. So moja nilikuwa nimeweka kwa purse and the other one was I was using it to chat on my WhatsApp. So during this time, ni kama he was looking at, so Maureen.
Hapo alikuwa anafanya kitu inaitwa kusafisha rada, yaani inaitangwa kujipanga eh? Lazima kwanza usafishe, uangalie mtu venye ako, uangalie kale kasimu kenye anatumia, umwangalie kama ako na do, umwangalie huyu mtu fomu yake iko aje, ndio ujue vyenye utajipanga naye. So hii story bado inaendelea, acheni tusikie.
So I'm back with part two of the Tinder swindler, ama mwizi. Anyway, so during this whole date, he kept on looking at my phone na kuangalia like my, ni kama alikuwa na memorize my password ya simu. And here's the thing, ladies.
If you go on any dating app, please don't ever post your pictures zenye umetravel. Don't ever post your mirror selfies with the phone, because I feel like that was the biggest mistake I did, because this person aliona, niko na macho tatu. Ebu kuja, come very fast, come. Anyway, so tuko hapo, we are tunakula, we are having a conversation. He lies to me, ananiambia anafanya kazi Kenham, and ikafika food ikaletwa. So food kuletwa now, sijui, I don't know what was happening to me that time. I think tulikuwa tumeongea, we were already making plans of meeting again, and I think I was just having high hopes that I've actually met a good guy. So I leave my, nikasema let me go wash my hands, because place ya kuosha mkono was just not like mbali na I could see him from place naosha mkono. So I went kuosha mikono because nilikuwa nimevaa a bodycon dress, so I didn't have a place penye nitaweka my phone, sina mfuko. So nilikuwa niliweka hizo simu zote mbili kwa purse, nikafunga, and then nikaenda kuosha mikono. So he comes, nikiosha mkono, he comes and pats me on the back and he's like, "Hi babe, let me take this call, I'll be back with you shortly." And alikuwa nayo kwa, man, I was stupid. Gosh, hata nikifikiria about it right now, I was so dumb. So mimi nimerudi kwa table, nimekaa, and now I start eating. I'm waiting, naangalia 5 minutes, simuoni. So I take my other phone to check the time, and then nikienda kufungua pasi yangu inanihit, fuck, iPhone yangu imeenda, nimebaki na Android. We sema kwanza kupumua kama blow dry. Now the waitress wako hapo, wa aki madamu huku unamjua, sijui nini nini, bro. And then sasa ndio hiyo bill, yani hata kukula hiyo chakula sikuwa na appetite. So I decided to go to the police station yenye iko karibu na hiyo place. Kumbe this person is a notorious thief and he chooses specific locations zenye anajua the management cannot provide CCTVs to the police. So because I go there, my DCI friend ananiambia ati kwanza hiyo place mlienda, huyo manager wako na kiburi sana, hapeanangi CCTV footage. Bruv. Hivyo ndo niliibiwa simu kwa Tinder date. Msikuwe kama mimi.
We guys, mnasikia hivyo ndio kasimu kalienda on the first date, eh? On the first date. We wasichana, ogopeni hizi dating site.
Ama ukiwahi muona, toroka.
Si rahisi, si rahisi, ogopeni hizi dating site watu wangu, eh? Acheni tusome comment tusikie venye watu wa maoni gani, cause you know hizi ndio zinakuanga comment zile tamu zaidi, mm? Ah. Si nimewambia zinakuanga tamu. Kuna mwenye hapa anasema ati mlikulana na hatukuwalipeni deni. Ati mlikulana na hatukuwalipeni deni. Titus Wandie, hawa maumbwa sana wana wachanuke. Oh my God, kuna mwenye hapo anatukanana. Hii nayo ni true story. We story for another day. Guy, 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 guy. Ooh, huyo ni mwingine. I met him in Bando. We started talking, akasema to meet, nikasuggest tupatane place public, he accepted na nikaamua kwenda tao. Kufika huko akaniambia ashalipa room, twende. Nilikataa. Ati ashalipa room. Kwani yeye analipanga room haraka aje? Mshenzi yeye. Na sisi wanaume pia ni rapist na mwizi. Kuna mwingine hapo hata ashaamua kitambo. Kuna sisi tuko Tinder kumingle na wazungu, alafu kuna nyinyi mko huku kumingle na mikora ya Kayole. We. Mzungu akikuibia organs tusikuone kwa news. We. Unataka violence, si ndio? Kuna mwingine hapa amemwambia dinywa tu, si huwa mnataka wa baba. Oh my goodness, oh my goodness. Nimesikia visanga anafanyia mademu we. Kwani alikufuriza ndio umekasirika? Aha. Ni kama nishawaimuona but I can't remember where. Amedu. Unasikia kuna watu wenye wamemuona. Aha. Kwani alikuwa akulipe gapi? We, haikosi unategemea Rosecoco Kusurvive hii Kanairo guy. Mungu wangu, Mungu wangu, yani watu wameleta matusi huku. We tulia, ulipigwa ile kitu. Jamani, anaitwa nani? Aha, kuna mwenye anauliza anaitwa nani? Anaitwa Titus Farao Solomon. Watu Nebukadnezar ati nini? We jamani, jamani, watu alikutoba ama? Oh my God, what happened? Kwani tuambie. Kwani madem mnadanganya out na kila mtu. Comeback zako ni deadly. Nikishangaa mkishangaa gongwa ndio mkishagongwa ndio mna post. Hey, guys, acha niwaambie, let me tell you guys. Nimesoma comment moja hapo and guys, I have to talk about this. Acheni niwaambie, watu wengi sana wamekuwa scammed hapa online. The thing is huwa wanaogopa kuongea cause unajua kuna wale watu wenye wata accept na pia kuna wale watu wenye watakuwa hapana, sijui ulikuwa umeenda kujiuza nini, si unaona? Lakini kuna wale watu wenye wako very very frank. Mtu anakuja anasema this is what went on. So watu wengi ni wale tu wamenyamazia but wamefanyiwa mambo na madhambi huku nje. We, lakini guys, nimeogopa hizi ma dating site. We, kama unaenda kwa hizo dating site, go to dating site at your own risk. At your own risk. So guys, mi nawaachia hapo, mnasikia venye kasimu kalienda. So hata wewe ukipata mtu wa kudate pale, be very very careful. So guys, see you in the next video. Nawapenda sana. Bye bye. Much love.